Kila mtu anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote, lakini kuchafuana, kuna watu wamekuwa wakipitapita huku, oh, mara fulani jina litakatwa, wewe utamkata we nani? Mara oh, fulani yuko hivi. Kwa hiyo hayo maneno tuache, kwa sababu kwanza viongozi bado wako madarakani, na unapocheza na mtu bado ameshika mpini, yanayoweza kutokea usishangae. Kwa sababu wale waliopo ngazi zote kuanzia balozi bado wameshika mpini. Sasa kama kuna mtu anakwenda na wadanganya, mimi ni wasihi sana wana CCM, na hasa kwa hili mwenyekiti, nikuhakikishia Mpanda hii ni watu wasikivu.
Kwa nchi hii ndio mkoa mmojawapo katika mikoa yenye utulivu. Sasa tusifanye utulivu wakati mwingine tukija kwenye uchaguzi tukajigawa. Maneno haya yanasemwa tena, wanaenda mbali. Mwenyekiti wanasema hivyo kukatwa, kasema hapa kukatwa, lakini kuna wengine wanasema huyu mwenyekiti wa mkoa atakatwa. Haya, wanakuja huyu mwenyekiti huyu, sisi jamani tunagombea ili tukimbize mkoa. Haya yaliyosomwa haya hayatekelezeki, haya yanayosomwa, mkurugenzi amesema na huyu nani mwakilishi amesema haya yatekelezwa haya. Sasa wanatembea wanasema mimi nazuia maendeleo, naizuia serikali kufanya kazi. Ndio sera wanaokuwa nayo. Na nikasema kama mnazungumza hayo, yani ukumbini kutakuwa kivumbi, mtapigwa kweli. CCM oye! Nikasema kama wapambe wanazungumza haya, kwa sababu kwenye ilani yetu na katiba yetu ya chama wanasema tutaisimamia serikali. Alafu imeenda mbali, anasema sisi ndio sauti ya watu. Sasa kama sauti ya watu, sisi tumefanikiwa sana chama mkoa wa Katavi. Kwanza tumefuta upinzani wote, tumepita bila kupingwa. Na sio kwa ajili ya hayati Dr. Pombe John Magufuli, hapana. Mkoa wetu tulijiongoza, tukaelimishana, ndio maana tukapita. Sasa kama tumefanya hayo, ndio ya adhabu ya kutukata. Nimesema mimi kwenye wilaya zote na mwenyekiti nimemwambia tuache watu wakachakate kule. Aliyotembea huko mitaani kama mwenyekiti alivyosema, akashikwa ugoni, akawa mdokozi wa wanawake, wake za watu, sauli zake, lakini tutamrudisha tuende kupigwa huko. Si mwenyekiti wa CCM, ukumbi pale unamwagwa, unajengwa vibanda 10 na ngapi? 15. Njoo mkoani pale pana vibanda 15 pale vinajengwa. Azimio mkoa tu peke yetu sisi vibanda ambayo tumejenga sisi 18, mwenyekiti 18 na ukumbi. Kule wapi kule Inyonga kule kuna ofisi wanajenga na vibanda. Mlele mnani Tanganyika kule wanajenga ofisi. Sasa kama huyo mwenyekiti mnachotaka ni damu yake kunyonya. Mkipata kula mbili mnaanza tena kulalamika. Oh, mimi wapi? Mwaka 2010 na ngapi ile 2020 wamepata wengine 0, wengine nini. Wengine alisema nimesoma mpaka Amerika, mpaka Dubai. Mimi natangaza kwamba darasa la 7 tu. Alafu nimeshasahau hata darasa nililosoma mimi. Unaona? Lakini ukiangalia waliosoma majimbo yalienda hapa Mpanda tu, jimbo hili wasomi wamepita hapa wenye viti, lakini jimbo lilienda. Nilipoanzia tu wenye kiti pale, mimi mwenyewe darasa la kwanza, si la pili, hapo hapo wote wapinzani wote tunacheka nao. Huyu mzee amezidi naye kelele, amezidi kelele hapo. Take time, I long to.